Okay, uhali gani ndugu yangu, naamini unaendelea vizuri na karibu sana kwenye Impactful Mind. Uko na Mwalimu Baraka Mwajeka, na leo hii nataka nikushirikishe jambo kidogo. Kisa fulani naamini wote tumeweza kukipitia, kisa cha Samson na Delila. Lakini sasa nataka nigusie kitu gani? Kumbuka Samson alikuwa ni mtu ambaye amejaa na potential yenye nguvu, alikuwa na potential ya nguvu. Yaani huyu kumbuka alikuwa ni mtu ambaye ni giant, eh? Watu wengine wanasema ni mtu ambaye ana nguvu sana zaidi ya Goliati, ambaye labda umemsikia naamini. Sasa huyu mtu inaelezea historia yake jinsi alivyokuwa. Alikuwa ni mtu ambaye ana matendo mengi ambayo yanatisha. Akaua simba, yaani simba, kugombana na simba ilikuwa swala la kuwaza sana, yani akamchukua simba chana. Anang'oa geti, anapanda nalo mlimani kuonesha kwamba bwana, sio nataka nishuke, labda nataka labda nishike ile geti hapa niende kwenye mteremko kidogo ni balansia. Hapana. Kitendo kingine alichokifanya, labda tukio lingine alilofanya ni kwamba alikuwa ni mtu mwenye akili pia, anatoa vitendawili. Alikuwa mtu ambaye ana akili na mtu mwenye nguvu sana. Tukio lingine kubwa ambalo lilishangaza, kuwaua watu 1000 kwa taya ya punda. Taya ya punda, maana yake ule mfupa. Piga wote watu 1000. Matukio makubwa na mazito kama haya. Sasa nataka nigusie kitu gani hapa leo? Nataka nigusie mambo makubwa matatu ambayo mtu asiyofanyia kazi, hata kama una kitu kikubwa utaweza kukiharibu. Naweza nikasema kwa mambo matatu ambayo huwa yanaharibu uwezo wako, hata kama una uwezo mkubwa. Lakini tukumbuke kwamba hii historia ya Samson ilishia pabaya. Kwa sababu gani? Ilifika level akanyolewa nywele na yule nani Delila, akabaki hana nguvu tena, maana nguvu zake zilikuwa kwenye nini? Kwenye nywele. Sasa baada ya hapo akafa, na kufa kwake sio inasema kwamba alikufa na watu wengi sana, watu wengi sana. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa uwe makini pale unapojigundua una uwezo ndani yako, angalia, je, ni watu gani unaambatana nao? Ni watu gani unaambatana nao? Hapa nikiwa namaanisha nini? Yaani sawa, Samson ashajua kwamba yeye ana nguvu ndani yake, ashajua kwamba ana kipawa kama hicho, lakini cha ajabu ni kwamba anaenda kumtafuta rafiki ambaye ni mbaya, rafiki ambaye haendani naye, rafiki ambaye sio jamii yake, rafiki ambaye sio level yake. Unaona? Ikaja kumletea madhara. Kwa sababu gani? Yule rafiki yake anakuwa anajadili kitu kingine, anajadili vitu vya ajabu ajabu. Anamuuliza, vipi asili yako ya nguvu iko wapi? Wewe unafanyaje fanyaje? Nafanya mpaka anatumiwa na maadui zake kuweza kumpiga Samson. Na Samson hapa alikuwa hata hajui. Akafikiri labda ni mtu mwema, mtu mwenye mapenzi ya dhati, mtu anayempenda, lakini kumbe sio mtu anayempenda, yani mtu ambaye amekuja kufanyaje? Kumwangamiza. Kwa hiyo inabidi wewe unaangalia na wewe marafiki zako ambao unaongozana nao. Umeshajua wewe una potential fulani kubwa ndani yako. Unahitaji kujizungushia watu ambao wanaongea lugha moja na wewe, watu ambao wana mawazo makubwa, wewe una maono ya kufanya vitu international. Mtu anakuja kukuambia, wewe utawezaje bwana, mtu mwenyewe huko mwenyewe, angalia hata hali yako jinsi ilivyo. So uwezo kukaa na huyu mtu ukaweza kufanikiwa katika kile ambacho umekiona ndani yako na umejua uko nacho. Jambo la pili ambalo inatakiwa uwe nalo makini sana pale unapogundua uwezo wako, je, ni mahali gani unapopenda kukaa? Ni mahali gani unapokaa? Mahali gani? Kumbe mahali pia panasaidia sana pia kujua kabisa wewe unataka utafikia level gani. Usio pa kukaa pale, bali nikiwa namaanisha kwamba je, maeneo gani ambayo unakaa? Achana na watu, maeneo gani ambayo unakaa? Haitakiwi ukae maeneo ambayo yatakuvurugia uelewa wako, yatakuvurugia ustaarabu wako, yatakuvurugia wewe ndoto yako. Huwezi kuwa mtu mwenye ndoto kubwa unashinda baa, unalewa. Hahitaji hata ikuhitaji uwe hivyo. Labda wewe ni mtu ambao una ndoto kubwa, unakaa, unashinda, unacheza, unapiga, unacheza bao, unapoteza muda wako mwingi huko. Mahali hapo sio sahihi kwako. Tafuta mahali ambapo patakufaa wewe, patakuongezea maarifa zaidi. Kaa library, maktaba. Kaa kama siku unaangalia vitu vya msingi, tafuta video za msingi. Kaa mahali ambapo ukikaa sio sehemu patakuongezea kitu fulani au hamasa.
Ya kufanya kitu chako ambacho kiko ndani yako. Jambo la tatu na la mwisho, jambo la tatu na la mwisho kwa siku ya leo, penda kusikiliza ushauri wa waliokuzidi. Penda kusikiliza ushauri wa wafanyeje waliokuzidi. Maana kuna watu wengine waliokuzidi. Ukiangalia Samsoni, wazazi wake walikuwa wanamshauri, bwana, huyo Delila sio mtu wa jamii yetu, kwani unamng'ang'ania? Anasema huyu ndio mtu nataka mimi na nani ananipenda, mimi ndio ananipenda. Sasa kung'ang'ania, kumbe nani anampenda, akapotea na Delila ndio akawa mtu ambaye ni adui mkubwa sana kwa Samsoni. Sasa vitu hivi vitatu naamini umenielewa vizuri. Jambo la kwanza nimesema kwamba rafiki wa kuambatana naye, jambo la pili mahali unapokaa, jambo la tatu penda sana ushauri kwa watu waliokuzidi. Naamini umenielewa, na kama kitu ambacho nataka kuongezea, kuna kutoa comment, like hapo chini, tumie comment kama una swali basi iandike hapo chini, naamini nitalijibu kwa uzuri au tutadiscuss kwa pamoja. Uwe na wakati mwema.